Ile bodaboda imeteleza, barabara haifai, nimeanguka.
Wananchi wa kata ya Kikatiti iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kutimiza ahadi ya kujenga barabara inayoanzia katika eneo la Kikatiti kuelekea Sakila, ambayo wameeleza kwamba imekuwa na ubovu na kuleta athari mbalimbali ikiwemo watu kushindwa kutumia vyombo vya moto, watoto kwenda shule pamoja na kuathiri shughuli za biashara, huku wakieleza kwamba imekuwa ikitolewa ahadi ya kujengwa kwa kipindi cha muda mrefu.
Kwa jina naitwa Juliana Emmanuel Ayo. Ninatoa ombi au lalamiko kwa leo, siku ya leo, siku ya Jumanne, nimetoka nyumbani. Mvua ni kubwa, barabara haifai. Nimechukua bodaboda, nimefika tu hapo juu hapo, ile bodaboda imeteleza, barabara haifai, nimeanguka. Bahati nzuri akaja msamaria mwema, ndio ametuchukua hapo kwenye bodaboda, ndio ametupa lifta ya kwenda sokoni. Na ni ukweli, kiukweli barabara ni mbaya. Na hii barabara wajawazito ndio wanapata shida kipindi cha mvua, kwa sababu mvua ikiwepo wajawazito una mahali pa kuwapitisha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Na barabara yetu tulishapewaga barabara miaka iliyopita na Magufuli kwamba barabara ya Sakila ataitengeneza. Kwa hiyo mpaka leo hatujaona utengenezaji wa barabara. Kwa hiyo kwa kweli barabara ya Sakila ni mbovu, na mnavyoona hapa hatupiti siku ya kwenda sokoni kwenda kujitafutia. Hatupiti. Nimerushwa bahati nzuri kwenye majani huko. Yaani ikinyesha mvua kubwa ni mpaka tukae mafuriko yapite. Kwa sababu kwa kweli mafuriko yanakupeleka na utakufa. Kwenye hii barabara ni lazima ukae mahali utulie. Barabara saa zingine na vichaka vinatolewa huko, kikikukuta njiani umeenda. Watoto wakitoka shule, tena ile asubuhi mtoto anaenda shule ni asubuhi, hamna mvua. Ikifika saa 8 mvua inageuka inanyesha. Kama haupo nyumbani una wasiwasi, kwa sababu maji ni makubwa na watoto enda ikawa wakapelekwa, wengine ni wadogo wanapelekwa na yale maji. Kwa hiyo jamani, tunaombeni msaada wa watoto pia na sisi pia kwa huku milimani kabisa. Hayapiti. Kwa mfano tunaogopa kupanda bodaboda. Hizo bodaboda tukifika njiani ndio hizo zinateleza zinatuangusha, na kama maji ni makubwa tukikutana nazo tunazolewa na hizo bodaboda na maji hivyo hivyo tunapelekwa.
Elirehema Marco Pallangyo wa kijiji cha Sakila ni mkazi mzawa. Hata mkipanda huku juu kama mnavyoona magalafati yaliyoko mengine yameanza kuporomoka. Sasa tunaona kama zile ahadi ambazo tumepeleka, kwa sababu huwa ahadi ukipeleka kwa baba, baba ndiye anakumbuka sana ili aweze kusaidia, kwa sababu umepeleka kilio. Sasa alipokuwepo mstaafu pia ndugu yetu waziri mstaafu Majaliwa naye pia alipokea akatuambia atatusaidia. Sasa tumekwenda, bahati nzuri amestaafu. Ahadi yetu sisi tunaonekana kwamba inazidi kusogea, lakini bado changamoto zinazidi kuwepo, kwa sababu kila kunapokucha watoto wanataka kula, kila kunapokucha watoto wanataka kusoma. Kwa hiyo hizo shida zinakuwepo sasa, lakini tunashukuru kwa sababu amekuwepo mama, na mama siku zote ndiye kilio kinamwangukia. Kilio kikimwangukia anaangalia wale watoto wanaliaje. Tukaona vipi pia tuwaombe nyinyi kama waandishi wa habari, ili mama afikiwe na kilio kwamba zile ahadi tulizoahidiwa na baba aliyetangulia mbele za haki na waziri naye amestaafu, lakini mama yupo na mama ndiye anaangalia sana. Baba akishindwa kuangalia, lakini mama anaangalia. Basi kwa mantiki hiyo ndio maana tukaona sisi tuje kama wakazi wa Sakila tuwalilie, tumlilie mama na tulilie nchi yetu ya Tanzania na serikali yetu, ili iweze kutufanyia fadhila, tuweze kupata angaa hii pensheni kidogo kwenye hii barabara yetu iweze kutusaidia. Mwaka jana mwezi wa 5 tulisikia kama tuna shilingi milioni 84 ambazo zingeweza kutusaidia mwezi wa 5. Tulisikia mwezi wa 5 mwaka jana. Tukaona labda tunaweza tukafekewa, tukawekewa moramu hata kufikia wakati ule mama ambapo atapata pesa ambayo inaweza ikatusaidia basi kufikia kwenye kiwango kile cha lami kama mstaafu yule alivyotuahidi na kama marehemu alivyotuahidi. Sasa tunaamini tu kwamba serikali haipingani, tunaamini kwamba tutasaidika. Kwa hiyo waandishi wa habari, hayo ndio yaliyo kilio chetu, kwa sababu ili watoto waweze kuhudhuria shuleni, ili watoto waweze kupanda kule juu shuleni.
Sekondari sisi zikafungwa kwa sababu ya kukosa njia ya kupita, kwa sababu kila siku tunasikia mama akisema kwamba mtoto asibaki nyumbani. Waziri mkuu anaendelea huyu aliyopo sasa hivi kwamba mtoto asibaki shuleni, lakini atafikeje shuleni na kupata masomo atapateje? Atapateje kama shule sasa hivi zitakuwa zimefungwa kwa sababu ya watoto kushindwa kwenda kwa sababu ya maporomoko? Waandishi wa habari tunaomba mtusaidie. Watoto hawajapita hapa, watoto wamebaki nyumbani kwa sababu tangu asubuhi, usiku mvua imenyesha mpaka asubuhi. Tulipopita hapa asubuhi maji yalikuwa yanatiririka. Sasa utamwacheje mtoto saa 1:30? Mtoto anaweza akapelekwa na tena ikatokea tena jambo lingine. Hatuna mengi, tunaamini tu kwamba serikali yetu na mama atasikia na mama atatusaidia, kwa sababu mama ndiye mpelekewa kilio, na mama anayesema ni rais wetu Mama Samia ndiye anayesema, anasikia na anajua kwamba kilio kikifika cha watoto wake atawaangalia. Asante sana, sisi ni wakazi wa Sakila ndio ambao tuna kilio hicho kutoka Kikatiti, tuna shida mpaka hapa. Na tukifika Sakila Center iko na sekondari mbili za Sakila. Na tukitoka hapo tukielekea iko sekondari nyingine ya kuelekea kijiji cha pili ambacho ni barabara hii tu inayotumika, kijiji cha Njeku. Tukitoka hapo tunaenda Mareu. Hii
Ndugu waandishi wa habari, ni kuhusu swala la barabara hii ambayo ni ya Kikatiti Sakila. Barabara hii ni barabara ambayo inatumika kwa kufanyia mazao sana sana wafugaji, wakati mwingine watu wanaolima mahindi na matunda. Nakumbuka kipindi fulani mwaka jana Mheshimiwa hayati Jenista Mhagama alifika katika chuo chetu cha Biblia, na siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa na tukio fulani katika chuo chetu. Na tunakumbuka siku hiyo kuna simu ilipigwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, akampigia waziri wa ujenzi ambaye ni Ulega. Ulega alisema kwamba Sakila imetengewa shilingi milioni 84 ambayo ni ya kuweza kupita kipindi chote cha ukame na kipindi cha masika. Lakini tunashangaa mheshimiwa, tunashangaa sana. Kwa kweli hili jambo linatuumiza kwa sababu pesa iliyodaiwa imetolewa mpaka leo hatujawahi kuona. Matatizo ni kama mnayoona, kama hivi mnavyoona hali tunayopitia. Watu wengi wameshindwa kupita barabara hii. Hii barabara ni kama sasa hivi hakuna mtu anayeweza kupita kwa sasa. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunaomba hebu tusaidieni serikali, ingilieni. Hizo pesa tulisikia, simu ilipigwa, tukasikia Ulega amesema kwamba imetengwa tayari pesa, na hiyo pesa mpaka sasa hivi hatujaona kitu kilichoendelea.
Meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini mkoani Arusha, Mhandisi Nicholas Francis, amekiri uwepo wa changamoto ya barabara hiyo na kueleza kwamba anaifahamu, huku akiwataka wananchi kuendelea kuwa na subira wakati swala hilo likiwa linafuatiliwa, na kueleza kwamba tayari bajeti imekwisha kutengwa kwa ajili ya kuanza ukarabati, huku akisema kwamba ofisi yake tayari imekwisha kutenga fedha ambazo zitaanza usanifu wa barabara hiyo.
Naifahamu hiyo barabara ni ya Kikatiti Sakila, inakuja kutokea Maji ya Chai.
Ndio.
Ni kweli ina ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Askofu Isanja, sio anaitwa nani huko kule juu, amekuwa akifuatilia mara nyingi, ila wakati inafika msimu wa bajeti ulikuwa umepita, tuliiombea bajeti lakini bahati mbaya haikuweza kupata bajeti. Ila safari hii tena tumeiombea bajeti, tuanze kwa kiwango cha lami. Hata hivyo tutaanza na usanifu. Kama tukipata hiyo bajeti ya maendeleo, ni hela nyingi kidogo ili kufika kama, kwa sababu kutoka hapo mpaka pale kwenye makanisa ya sijui ni makanisa gani yale kwa Askofu Isanja pale ni karibu kilomita 7, kuzunguka mpaka Maji ya Chai ni karibu kilomita 16. Sasa tumeiomba kwenye bajeti ya maendeleo kupitia Road Fund. Kama ikipata fedha tutaianza kwa kiwango cha lami. Maana nikasema kwenye matengenezo ya kawaida kuifanya iendelee kupitika, hiyo bajeti tutatenga, ikiwa ni pamoja na bajeti ya usanifu. Kwa sababu hata mwaka huu tulikuwa tumetenga fedha kidogo na bado tunaendelea, na nadhani mkandarasi atapatikana, tutakuja kurekebisha maeneo korofi. Hiyo fedha ishatengwa. Bado tunaendelea na manunuzi, wala haijasimama kwa sababu mwaka huu si wa fedha, umeanza uko katikati sasa hivi. Kwa hiyo kufikia mwezi Julai, mwezi wa sita, ya mwezi wa sita tarehe 30 Julai tutakuwa tumeshatekeleza.